Sawa sawa. Sasa kama ambavyo nimekuambia kwamba session zilizopita tulikuwa tumediscuss kuhusiana na time frame. Tulikuwa of course tulikuwa tunaangalia kwa mapana yake hizi panel tofauti tofauti ambazo zipo hapa kwenye Trading View, na tukasema kwamba lazima tuwe familiar na hii interface ya Trading View ili tujue hizi tools mbalimbali zipo hapa kwa ajili gani, muona, na zina kazi gani, na nikakwambia kuna nyingine zina umuhimu mkubwa sana, lakini kuna nyingine ni tools tu kama vifaa vya kukusaidia wewe kufanya vitu tofauti tofauti ukiwa hapa kwenye Trading View. Lakini kikubwa tukaanza kuangalia sasa tools ama vitu ambavyo vipo kwenye hii interface na vitu ambavyo ni very very important ambavyo unapaswa kuvijua na unapaswa kujua namna jinsi ya kuvitumia ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye trade zako. Na katika vitu hivyo ambavyo vipo kwenye hii interface nikasema kwamba hapa of course nafanya kama recap hapa ndo kwenye nani zile pairs zenyewe pamoja na commodities, sijui index zote zipo hapo, lakini nikasema kwamba kuna sehemu muhimu sana hii hapa ambayo ni time frame. Umeona, na tukaweka kituo hapa kwa muda mrefu sana kwenye time frame tukaidiscuss, kutokana kwamba umuhimu wa time frame ni mkubwa sana, ndio maana tunatakiwa tuidiscuss na tuielewe, kwa sababu tutaitumia. Yani kwa kifupi, trader anaitumia time frame muda wote, matrader wote lazima waitumie time frame. Kwa hiyo haiepukiki, ni lazima uijue na lazima uijue vizuri kabisa, ndio maana tukawa tumeichambua kwa namna hiyo. Lakini ukiachana na hilo la time frame, leo sasa nataka tuendelee kugusia tools nyingine ambazo zipo hapa ambazo ni muhimu, alafu baada ya hapo tutaenda moja kwa moja kuanza sasa ukurasa wetu rasmi. Tutaenda kuanza moja kwa moja na kipengele cha muundo wa masoko, market structure, ambacho ndio kipengele cha kwanza kabisa kwenye biashara ya forex. Ukiwa unajifunza ama ukiwa unafundishwa, kitu cha kwanza kabisa ni muundo wa masoko ule, umeona. Kwa hiyo kabla ya kufika huko, kwanza tumalizie na hii interface ya Trading View, na tunapoisoma hii interface ya Trading View manake ndo tutaitumia. Kumbuka kwamba Trading View tunaitumia kupima, kufanya uchambuzi. Kwa hiyo muda mwingi tunakuwepo hapa Trading View, kwa sababu hapa ndo tunapopima bei itaenda wapi, kwa sababu mpaka unafanya maamuzi kwamba nauza au unanunua, tayari unakuwa ushapima kwa kiasi kikubwa, na unapima kwa njia nyingi. Kuna njia za kitechnical, kuna njia za kifundamento kama ambavyo nimekugusia kwamba kuna hizi system ambazo huwa tunazitumia kupima au kutathmini, kujua kwamba price inaweza ikaelekea juu ama price inaweza ikaelekea chini ama inaweza ikabaki hapo hapo, kwa sababu lolote inawezekana. Inaweza bei ikapanda ikashuka ama ikabaki bei ile ile. Umeona? Sasa katika hilo sidhani kama kwenye time frame utakuwa una swali lolote. Kama utakuwa una swali, basi ni bora ukaliweka mapema ili tukitoka hapa tuendelee kama tunavyoendelea.
Kwenye time frame hapo tumemaliza.
Basi hamna noma, twende kwenye kipengele kinachofuata. Hichi kinaitwa indicators. Hizi hapa, umeona? Hichi kipengele ni kipengele muhimu sana, na indicators najua tu utakuwa ushazisikia sikia na watu wengi wanazitamka tamka, lakini mimi nataka nikupe maana halisi na ili ujue zinatumikaje, kwa sababu kuna watu tu huwa wanachukua vitu kama vilivyo, wanaondoka navyo, alafu mwisho wa siku vinaenda kuwa havileti matokeo, wanaanza kulalamika kutokana kwamba hawajachimbua kujua kwamba kazi ya hichi kitu kina kazi gani. Kila kitu kina kazi yake. Umeona, kama vile kwenye gari kuna injini na kazi yake, kuna matairi na kazi yake, kuna sijui bonnet lina kazi yake, kila kitu, hadi maji yenyewe yanawekwa kwenye gari, lakini yanakuwa na kazi yake, hawezi kwenda sehemu ya mafuta. Umeona? Kwa hiyo kwenye forex watu waga wanaokota vitu kama vilivyo. Umeona, wanaokota vitu nusu nusu, alafu wanasema kwamba wana system ama wana strategy ya kuwasaidia wao kutrade, kitu ambacho kinakuja kuwa sio kweli na mtu anakuja kushtuka baadaye sana, ameshapoteza sana. Umeona? Sasa kimsingi tunapozungumzia indicators, neno tu lenyewe lichukulie kwa urahisi wake ama kwa lugha rahisi. Ukisikia tu hata wewe sasa hivi indicator ni kama vile hata ukija kwenye barabarani ukisikia neno indicator linakuashiria kwamba ni kama signal fulani ama taarifa fulani ambayo inaashiria kitu fulani, ndo kitu indicators. Umeona, na maana hiyo ndo inakuwa hiyo hiyo hata kwenye forex. Umeona, indicators ni kama viashiria fulani ambavyo vinakuwa vinaashiria. Sasa kwa sababu ni kwenye forex hapa ni bei inashuka inapanda.
Umeona? Kwa hiyo aidha bei itapanda ama aidha bei itashuka. Sasa indicators zote tulizo nazo zinajaribu kututafsiria concept mbalimbali ambazo zipo kwenye forex trading kuhusiana na kupanda ama kushuka kwa bei. Umeona? Indicators kama indicators kwa lugha nyepesi sana ili unielewe, ni vifaa ambavyo tunavitumia kuweza kututimizia majukumu tofauti tofauti ambayo yapo humu kwenye trading. Umeona, au mambo kadha wa kadha, lakini indicators hazikwambii kwamba bei inapanda ama bei inashuka, haikwambii hivyo, wala hiyo sio kazi yake. Umeona, ila indicators zina kazi tofauti tofauti ambazo kwa mfano tuanze na hii indicator moja ya kwanza maarufu sana ambayo naweza ikatupa mwangaza tukaelewa. Kuna indicator ambayo, ngoja kwanza nifute hapa. Kazi za indicator ni tofauti tofauti, kama nilivyokuambia, zinafanya kazi tofauti tofauti. Kila indicator imetengenezwa kulingana na sababu fulani, kufanya kazi fulani, lakini kazi zote hizo hazipo nje ya trading, zipo ndani ya kutrade, zipo ndani ya biashara ya trading. Umeona? Kwa hiyo zinapima vitu tofauti tofauti hizi indicators. Na indicator ya kwanza kabisa tuseme kwamba tuiite volume, inaitwa volume.
Volume.
Unasema
Volume.
volume, volume hii hapa ninayoiandika hii. Umeona hii volume, kuna ngoja tuende hapa kwenye favorites. Hizi ndo ambazo nimeshaziweka, zipo nyingi sana na zipo katika makundi tofauti tofauti. Kwa mfano kuna technical, kuna financial, kuna community. Ngoja tusearch hapa kwenye technical hapa. Sawa sawa. Volume hizi ni ndo indicators sasa ambazo tunazozizungumzia. Na iwasha hii indicator, nikiiwasha itaenda kutokea kwenye hii dashboard yetu hapa ya TradingView tulipo. Kwa hiyo naiwasha hii indicator. Ukishaibonyeza tu tayari manake ushai apply. Unaona huku chini kama kuna hizi bars hii chini huku zimetokea, hizo ndo volume, ndo indicator ya volume hiyo inaleta hizo. Si umeziona kwa chini hapo?
Nimeziona ina vitu kama nani, kama nyasi nyasi.
Ehe, sasa hizo sio nyasi nyasi, hizo ni bars. Hiyo ni ngoja nizikuze uzione vizuri. Uziona?
Eh,
Hizi sio nyasi, hii ni volume. Volume ni ujazo. Kwa maana nyingine tunasema kwamba wingi.
najua.
Kumbuka kwamba hapa kuna buyer na seller, watu wanaouza na watu wanaonunua. Kwa hiyo hii indicator inajaribu kutuelezea kwamba je, watu kama ni wanaonunua, kama baa inayotembea ni baa ya kijani inayomaanisha kwamba baa ya wanaonunua, je, wapo wengi kiasi gani? Hii indicator ndio inakuonyesha kwamba wapo wengi. Ukiona indicator kubwa imeenda ndefu sana, maana yake wapo wengi sana. Ukiona indicator fupi ndogo sana, maana yake wapo wachache sana. Ndio kazi ya hii indicator. Kwa mfano, ngoja tujaribu kuangalia. Unaona kwa mfano kama hii hapa inaonyesha nini? Ya nishuke hapa. Jaribu kutafsiri. Unaona hii baa ya nyekundu imekuwa ndefu kuliko zote hii. Umeona hapa, hii hapa, ingawa niichore.
Eh, hiyo ni nani?
Hii inaashiria kwamba wakati huu hii bar ikiwa ina run, kama hapa ni time frame ya 5 minutes, maanake hii bar imejitengeneza ndani ya dakika 5. Maanake ndani ya hizi dakika 5 seller walikuwa wengi vibaya mno.
Sellers,
Unanisikia?
Sellers wana nguvu hapo.
Yaani wewe tulia, nisikilize. Nisikilize kwa makini sana ili unielewe. Usiponisikiliza kwa makini itakuvuruga sana. Unanisikia vizuri?
Eh.
Ehe, nachojaribu kukuambia hapa ni kwamba sio kwamba seller wana nguvu sana. Nachojaribu kukuambia ni concept nzima, maana ya ukiona kwenye volume hii, ukiona baa moja ama huu mstari mmoja umekuwa mrefu kuliko mingine, maana yake ni kwamba hao watu ni wengi hapo. Kwa hiyo sio lazima awe buyer au seller, anaweza akawa buyer au seller. Wewe jua tu kwamba hao watu ni wengi hapo. Ukiona baa ndefu kama namna hii, maanake hao watu ni wengi. Ishia hapo hapo.
Sasa unakuja kuunganisha na hii point ya pili, hawa watu ni watu gani? Ndo hii bar unapanda juu kuangalia kwamba ni nini juu, ni candle gani ambayo imelengana na hii bar, kwa sababu kila bar imekaa sawasawa na candlestick, zipo sawasawa. Umeona, hata nikishusha hapa, ngoja nijaribu kushusha hii, utaona, unaona hii candle imekuja kuingia moja kwa moja kwenye hii bar ambayo tunasema ni ndefu. Hii candle nyekundu moja hii, unaona imeingia. Umeona? Kwa hiyo hapa nataka nikupe concept nzima uielewe. Maana yake ni kwamba ukiona tu bar, assume kwamba hizi hujaziona hazipo. Volume, maana ya volume, kwa sababu hapa nataka uelewe kwanza maana ya volume. Volume maana yake ni wingi na ni kiashiria muhimu sana kwenye trading, kwa sababu unaweza ukapima ukaona kwamba bei inaweza ikashuka, lakini kama volume ikikwambia kwamba watu ni wachache, maanake hakuna watu watakaoweza kupush hiyo bei kushuka, hiyo setup una ignore. Lakini kama umepima sehemu ukaona kwamba bei inaonekana itashuka, alafu ukaona volume ina support, kwa sababu volume inakwambia watu ni wengi sana, kwa sababu wanaoshusha au kupandisha bei ni traders, ni watu ambao traders hao watu ndo tunawaona kupitia hizi bars, kwamba hatuwaoni kwa majina yao, lakini tunawaona kwa idadi yao. Umeona, tunapata kupima kuona kwamba wakiwa wengi bar inakuwa kubwa, wakiwa wachache bar yake inakuwa ndogo. Umenielewa vizuri hapo? Umenipata vizuri?
Eh, nakupata kaka.
Ehe. Kwa hiyo bar kama bar hii ni bar ya volume. Hapa hii yote kwa ujumla wake ni volume, inaitwa volume, ujazo ama wingi wa hao trader, wapo wengi kiasi gani? Lakini hao trader wanaweza wakawa buyer, wanaweza wakawa seller, wanaweza wakawa wamechanganyika. Umeona, ila tunaweza tukagundua kwamba buyer ni wengi ama seller ni wengi kupitia nini? Kwa kupitia hizi za juu sasa, hizi candlestick za juu. Na nakwambia hivyo kwa maana gani? Nakwambia hivyo kwa maana ya kwamba sitaki uanze kuziconnect moja kwa moja, nataka uzielewe hivi, kwa sababu sometimes na sio sometimes, mara nyingi hizi bar inapokuwa ina run, kumbuka kwamba candle inavyotembea inaweza ikaenda ikawa bullish ikapanda, na wakati huo huo kabla haijafunga inaweza ikashuka chini ikawa bearish. Kwa hiyo na hizi bar ni hivyo hivyo mpaka ifunge candle na bar ifunge, ndo hapo utajua kwamba hii bar hii imefunga nyekundu au imefunga ya kijani na inaashiria nini kutokana na jinsi price ilivyokuwa inaenda. Lakini hii tutakuja kuidiscuss tena kwa sababu hatuichambui leo hii.
Sawa.
Yani maana yangu ni kwamba leo sio siku ya kuisoma hii volume. Kuna siku yake tutaisoma hii volume, hii indicator ya volume. Isipokuwa leo nataka tuelewe maana ya indicators, na ili tuelewe maana ya indicators hatuwezi kusema tu juu juu indicators maana yake sijui ni viashiria nini. No, kwa sababu indicators zipo za aina tofauti tofauti, zinafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hivyo lazima tuende tuangalie mifano miwili mitatu, na tumeanza na mfano wa indicator moja hii hapa, na umeona hapa tumethibitisha kwamba haikwambii kwamba bei inapanda au bei inashuka. Kazi yake ni completely tofauti kabisa. Kazi yake inakwambia kwamba traders waliopo sasa hivi kama ni sellers basi ni wengi sana sokoni, ama trader waliopo sasa hivi kama ni buyers basi ni wengi sana sokoni, au wachache sana sokoni, kutokana na ukubwa wa hizi bars zinavyokuwepo, kama ni kubwa au kama ni ndogo. Umeona? Kwa hiyo kazi ya volume inatuambia hivyo, na sio kwamba inatuambia kwamba sasa hivi bei itashuka au bei itapanda, kama ambavyo watu wengi sasa beginner waga wanajichanganya, wanaanza kuzitumia hizi indicator kama zilivyo. Umeona, mtu afanye uchambuzi wote, anaichukua indicator kwa sababu tu indicator imemwambia kwamba ukiona ime overbought au ime oversold, uza, nunua, anaenda kufanya hivyo hivyo, kitu ambacho sio sahihi. Umeona, tunaenda kuziona indicators nyingine ambazo zina complications. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni volume, ni indicator namba moja ambayo kazi yake umeiona kabisa, haikwambii uza wala nunua, haikwambii kwamba bei inashuka inapanda, yenyewe inakwambia traders ni wengi sasa hivi, traders ni wachache sasa hivi. Traders yao ni trader gani? Buyer au seller? Hiyo unaangalia candle, unajua kwamba hao trader ni buyer ama ni seller, na hivyo unakuwa tayari umeelewa vizuri na unakuwa tayari kujua kwamba kama setup imekaa vizuri basi itakusupport kulingana kwamba unaona kama setup imekaa ya kubuy nzuri, alafu unaona kabisa na buyers ni wengi kutokana na volume, unaona volume ya buyer ni kubwa, manake huo ndo wakati mzuri wa kubuy, kwa sababu Wanaobuy, wanaotaka, wanaofanya kama wewe ni wengi na wewe unafanya kama wao, manake utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kwenda au kuwa kwenye upande mzuri wa trading. Lakini ukiona setup imekaa vizuri alafu volume ni ndogo, mara nyingi hapo unatakiwa uchukue confirmation. Umeona, unatakiwa upate confirmation zaidi. Tutaenda kuona zaidi hizo mbinu mbinu. Umeona, lakini kikubwa ni indicator. Tusisahau concept yetu ya msingi ni kwamba tunaziangalia indicator na maana zake. Tunaitoa sasa hii indicator ya volume, tunaenda kuangalia indicator nyingine, umeona, na kazi yake nyingine tofauti, umeona, ili tuweze kuelewa kwamba inakuwaje. Hapa anakuja kuichukua indicator moja inaitwa market session. Hii hapa, hii ni indicator naiwasha. Ukibonyeza tu itatokea huko automatic. Umeona, kama unaweza kuona chati, kama unanifuatilia vizuri, chati yangu ilikuwa plain, lakini sasa hivi unaona kama kuna viboksi vimeongezeka vina rangi tofauti tofauti. Umeona? Kuna kama viboksi hivyo. Sasa hivyo viboksi ndo hiyo indicator yetu imeleta hivyo viboksi. Indicator yetu inaitwa market session. Market session ni masoko ya tuseme session za masoko. Umeona, masoko ya forex. Nadhani session masoko, okay, hatujazungumzia masoko ya forex. Basi tutazungumzia hapa hapa leo ili tuue ndege wawili kwa jiwe moja. Umeona? Forex market ni masoko ya forex. Kama ambavyo niliwaambia katika utangulizi kwamba forex ni masoko ya kimataifa, foreign exchange, na ni biashara inayohusisha ubadilishanaji, umeona, ama ile difference baina ya currency mbili za nchi mbili tofauti, ndio tunapata forex, foreign exchange. Umeona? Sasa hii biashara niliwaambia inasimamiwa na taasisi kubwa tu ikiwemo IMF, umeona, na taasisi nyinginezo. Umeona, na kuna nchi mbalimbali, nchi kubwa zenye uwezo mkubwa wa kiuchumi zimetengeneza taasisi kubwa za kuweza kusimamia haya mambo, ikiwemo kama Marekani wana taasisi moja inaitwa SEC, Security of nini nini sijui, umeona, ambayo inadili na kusimamia mambo ya regulations, mambo ya mabroker wanasimamiwa. Umeona, ndio maana unakuta broker anakuwa lazima amesajiliwa na shirikisho fulani, umeona, ama federation fulani, umeona. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zinasimamia haya masoko. Sasa katika hilo kuna kitu kinaitwa market session, session mbalimbali. Haya masoko, kumbuka kwamba soko linafunguliwa Jumatatu, likifunguliwa Jumatatu linakuwa on mpaka Ijumaa. Yaani likishafunguliwa Jumatatu halilali, halipumziki, halichoki, litakuja kufunga Ijumaa. Tena linafunguliwa Jumatatu tuseme Jumapili saa 6 usiku, litakuja kufungwa Ijumaa saa 6 usiku. Umeona, ni weekend tu, Jumamosi na Jumapili ndio soko linakuwa off. Sasa hii Jumatatu mpaka Ijumaa ambapo soko linakuwa on, umeona, hapo ndo tunapokuja kupata kitu kinachoitwa market session. Umeona, vipindi mbalimbali vya masoko. Hizi session zimegawanyika katika mabara. Umeona, sio mabara yote, ila kuna mabara kadhaa. Kuna session mbili, kuna session moja bara la Ulaya, session moja bara la North America, na kuna session mbili zipo bara Asia. Ya session, no, session moja bara Asia na session nyingine ipo bara Australia. Sijui ni Australia ni bara ni nchi, lakini kuna session moja pale inaitwa Sydney. Umeona? Sasa hizi session yani zisikuumize kichwa, ni neno tu limepewa session, lakini kimsingi ni vipindi ambavyo kwa siku, kwa mfano tuchukulie siku ya, inavyoanza ile siku saa 6 mpaka inakuja kufunga saa 6, soko la forex linakuwa on kama nilivyokuambia, likiwashwa, likishafunguliwa linakuwa linaendelea, watu wanaendelea kuuza na kununua huko, umeona, mpaka saa 6 usiku. Umeona, litakuwa on na litaendelea hivyo hivyo mpaka siku ya Ijumaa ndo litakuja kufunga. Sasa nataka tuchukulie mfano wa siku moja, tustiki na siku moja, lakini hiyo haimaanishi kwamba soko linafungwa siku moja, halifungwi siku moja, ila nataka nikupe mfano ili unielewe vizuri. Kwa siku moja ambayo ina masaa 24, soko hili linapita katika sesheni nne tofauti. Yaani katika siku ina masaa 24 siku moja. Sasa katika siku moja soko la forex, umeona, japokuwa ndio soko linakuwa on, tuna trade, tunaweka hela kwa broker, una trade, yani wala unaweza hata usijue kwamba session sasa hivi ni session gani na nini, unaweza usijue, lakini kimsingi lazima utajua tu kwa sababu ni lazima ujue. Lakini nasemea kwamba unaweza hata usifuatilie ukajua kwamba sasa hivi ni session gani, ukishakuwa tayari una uzoefu na unajua, ila Ukijua maana ya hizi session itakurahisishia wewe pia kuchagua style ya kutrade na vitu vingi kwenye trade vitakuwa rahisi kwako. Umeona? Tuseme kwamba kwa siku hiyo sasa ambapo soko linakuwa limefunguliwa linaanzaga kwanza tuanze kuzitambua session. Kuna session nne, kuna session ya London. Umeona session ya London. Alafu kuna session ya New York, New York Marekani. London ni Uingereza. Alafu kuna session ya New York Marekani, alafu kuna session ya Tokyo, Tokyo ni Japani. Alafu kuna session ya Sydney, Sydney Australia. Umeona hizo session nne ndo session kubwa. Although kuna session nyingine ndogo ndogo nyingi nyingi sana, zipo nyingi ndogo ndogo, sijui kuna Vancouver session, sijui Germany huko kuna session nyingine nyingine ndogo ndogo, lakini kwenye forex tunadili na hizi session kubwa, umeona, ambazo ni London session, New York session, Sydney pamoja na nani, pamoja na mwenzake Tokyo. Hizi session nne zina masaa, yani kuanzia yani zimegawana masaa, session zote nne zimegawana masaa. Umeona, kwa session ya Sydney haitakuwa open masaa 24. Session ya Sydney itakuwa open masaa machache, alafu kuna session ya Tokyo na yenyewe haitakuwa imefunguliwa eti masaa yote 24.
Ndio.
Umeona, vivyo hivyo session ya New York na session ya London zimegawana masaa katika siku, na utaratibu huo unaenda unajirudia sasa siku zote zile siku 7 inakuwa inajirudia hivyo hivyo katika utaratibu wa siku moja huo. Umeona, sasa zimegawana vipi siku? Zimegawana siku katika mfumo huu kwamba nayoikumbuka sana ni session ya London kwa sababu ndo naitrade sana pamoja na New York. Umeona, Sydney waga zinaanzaga sometimes night sana, umeona, lakini tunaweza tukazifikia hapa chap session ili tuweze kuziangalia zote. Hapa sikuelezei tena kuhusu indicator, hapa nakuelezea kuhusu session. Indicator tutazirudia sasa hivi hapa tukimaliza session, kwa sababu nimekwambia tunaua ndege wawili kwa jiwe moja. Ngoja tuangalie market session. Yeah. Market session, market hours ndo hiyo hiyo. Mwana hii hapa ya baby pips nadhani itatupa mwangaza mzuri sana. Umeona kuna ili soko la Sydney, Tokyo, London na New York. Umeona hii picha inakuonyesha session na inakuonyesha sasa hivi wakati huu sasa hivi tunavyoongea ni session gani ndio ipo on, na ili ujue kwamba sasa hivi tunavyoongea session gani ipo on, kuna huu mstari mrefu unaonekana, huu mstari kwenye block ambao umeigusa, basi hiyo ndo session ambayo inakuwa ipo on. Na hizi block manake Sydney block yake ni ya rangi ya blue, Tokyo session yake ni hii rangi gani inayopendwa na wanawake, London rangi hapa ya blue blue iliyopauka kidogo, New York rangi ya kijani. Hizi block. Kwa sasa hivi huu mshale upo kwenye block ya kijani, which means kwamba New York session ndio ipo on muda huu tunavyoongea. Umeona? New York session sasa hivi ndio ipo hewani muda huu, lakini Sydney tayari ilisha close, imesha close, maana yake ilishafunguliwa hilo soko, masaa yake yamepita, limefunga. Tokyo na lenyewe lilishafunguliwa, masaa yake yamepita, limefunga. Umeona? London hivyo hivyo, muda sio mfupi masaa yake yamepita hapa, muda sio mrefu. Umeona? Sasa hivi ndo London itaenda, ikifika saa 6 usiku inakuja kudaka tena Sydney, inaendelea hivyo hivyo, inaendelea Tokyo, anakuja tena mpaka kesho saa 4 asubuhi, saa 5 linafunguliwa London, ikifika saa 9, saa 8 linafunguliwa New York. Utaratibu unaendelea hivyo hivyo Jumatatu mpaka Ijumaa linapofungwa soko moja kwa moja saa 6 usiku. Umeona? Sasa hii market session yote, hichi kitu chote hapa nilichokuwa nakuelezea haya masoko na nini, ndo tukirudi sasa hapa kwenye trading view ndo tunaipata hii indicator moja inayoitwa market session, hivyo hivyo jina lake, ambayo yenyewe inakuletea urahisi ukiwa hapa hapa kwenye chati, ukiwa unaitumia hii market session inakuonyesha sasa hapa kwamba session gani iliyopo sasa hivi, session gani iliyopita, kabla ya masaa mawili kulikuwa kuna session gani, umeona, jana kulikuwa kuna session gani, itakuonyesha mpaka siku zote zilizopita, kwa sababu yenyewe inakuonyesha session na inakuonyesha session, inakuambatanishia session pamoja na chati jinsi zilivyo react.
Umeona? Kwa hiyo unapata kuona kwamba da, session ya London bei ilipanda sana, session ya Tokyo bei ilishuka sana. Umeona, ndio uzuri wa hii indicator, na tutaona baadaye huko ina mbinu yake ambayo nitakuja kuelekeza baadaye. Umeona, lakini sasa hapa nawaambia tu kwamba tujue kwamba hizi indicators zina kazi tofauti tofauti. Umeona, tusiwe kama retail traders wengine ambao waga wanakurupuka wanakuja, akishakuja tu akijifunza indicator. Kuna indicator fulani ukijifunza unajiona tayari wewe umeshakuwa pro. Tunaenda kuiendea baada ya hii. Umeona, na indicator zipo nyingi, karibia maelfu ya indicators na zinaendelea kutoka kila siku. Umeona? Kwa hiyo hii indicator yenyewe inakurahisishia na kuonyesha session gani. Kama sasa hivi unakuja tu hapa mwisho kabisa mwa hizi candle, unaangalia mwishoni hapa candle zilipo sasa hivi ni block gani na inasemaje. Hii ni block ya New York. Umeona, which means kwamba sasa hivi tupo kwenye session ya New York, kama ambavyo tumeona kwenye hii website huko kwamba huu mshale wetu upo kwenye session ya New York, ni soko la New York ndo lipo on muda huu, sio? Unanielewa vizuri? Na vivyo hivyo hii indicator. Kwa hiyo hii indicator inakurahisishia badala ya kuja huko kwenye masite na nini, hapa hapa ukiwa kwenye trading view unawasha indicator na unapata kuona session iliyopo sasa hivi, session iliyopita. Umeona, kabla ya hii New York kulikuwa na London, kabla ya London kulikuwa na Tokyo, lakini kubwa zaidi unapata kuona kwamba je, bei imereact vipi kwenye soko la London. Umeona, na je, bei imereact vipi kwenye soko la Tokyo? Bei ilireact vipi New York jana? Bei ilireact vipi London jana? Bei ilireact vipi Tokyo jana? Ukarudi nyuma huku na ukajua. Na hivi vitu vyote vina umuhimu unapokuwa forex trader, unakusanya data zako ama analysis, unafanya analysis. Sasa katika kile kipengele cha kukusanya data, umeona, tutakuja kuona kwamba kuna hivi vitu vinaingia kwamba unaangalia sometimes session iliyopita bei ilifanya nini, bei ilishuka sana, umeona, au session I mean jana, umeona kuna hiyo mbinu ya bei ya juu na bei ya chini. Unaangalia jana bei ya juu ilikuwa ni shilingi ngapi na bei ya chini ilikuwa ni shilingi ngapi, alafu unaangalia leo bei ipo wapi? Je, imekaribia bei ya juu ya jana au imekaribia bei ya chini ya jana? Umeona, kwa kuna mbinu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinasaidia ukiwa unaelewa haya mambo. Umeona, sasa hapa nadhani hii indicator tayari nimeshakuelezea maana yake, naitoa alafu nakuletea indicator nyingine. Umeona, ili tuelewe kazi za hizi indicator. Nadhani hapo tumeiona hii indicator sasa hivi hapa. Haikwambii kwamba bei inashuka au bei inapanda, inakuonyesha session kwamba sasa hivi session iliyopo ni London, New York au session fulani. Umeona, kwa hiyo indicators zina kazi tofauti tofauti na zinatakiwa zitumike kama ambavyo kazi yake inatakiwa itumike. Sasa tunakuja kwenye hizi indicators ambazo zinakuwaga pasua kichwa. Nadhani tukifika hapo mtakuwa mshanielewa. Na hii indicator ndio RSI. Hii imepoteza hela za watu wengi sana. Ni maneno matatu tu ukiyaona, lakini yameshakula hela za watu wengi sana. Inaitwa kwa kirefu ni Relative Strength Index, kwa kifupi ni RSI. Watu wengi sana wanafundishwaga hii. Umeona, ukikutana na mentor ambaye hana uzoefu, hajui, anakwambia kwamba hii ndo strategy, anakufundisha hii, anakuelekeza maelekezo kidogo, anachukua hela yako, alafu anakwambia nenda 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 ka trade. Na imepoteza hela za watu wengi sana hii RSI, kwa sababu mtu anaambiwa kwamba ngoja tuone kwanza kazi zake hapa, alafu tutazungumzia hayo mambo mengine. RSI hii ni indicator ambayo imetengenezwa kuonyesha overbought na oversold. Overbought ni point ambayo buyers wamebuy sana kwa nguvu sana, kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba wame exceed. Umeona? Na oversold ni pale ambapo seller wamesell kwa kiasi kikubwa sana kiasi kwamba wamezidi kiwango. Umeona? Sasa ikitokea overbought, kama buyer wamebuy sana kupita kiasi, tunatarajia reversal, bei itabadilisha direction. Kinyume chake ni kweli, ikitokea seller wamesell sana, manake ndo oversold, manake hapo tunatarajia kwamba bei inaweza ikabadilisha direction at any time ikarudi juu. Kwa hiyo hii ni indicator ambayo inatuonyesha kwamba bei ime overbought au bei ime oversold, na hivyo hatutakiwi kuitumia hii indicator peke yake. Tunaitumiaga hii indicator kwa kujumlisha na mbinu nyingine ambazo tutaenda kuzisoma za technical analysis pamoja na fundamental analysis. Umeona, hizo mbinu ndo tutazijumlisha, tutakuwa tukishazifanya, tukishapata jibu letu ndo tunakuja kuzijumlishia na hizi Indicators kama RSI na nyinginezo tutakuja kuzisoma in deep kabisa, tutakuja kuangalia. Umeona, tunazijumlishia ili tupate ile confluence ama uthibitisho wa kuamini kwamba bei inaweza kaenda upande wetu. Umeona, bei inaweza ikapanda au inaweza ikashuka, baada ya kuwa tumeshapata majibu yetu kwenye fundamental ama technical analysis ambazo tutaenda kuzisoma siku mbili tatu zinazokuja. Sasa tunarudi hapa kwenye RSI. RSI inatuonyesha overbought na oversold, wala haikwambii bei imepanda au bei itapanda au bei inataka kupanda au bei inashuka au bei inataka kushuka. Yenyewe imetengenezwa kwa concept ya overbought na oversold, na concept yake rahisi sana inasema kwamba ukiona mstari wa huu hapa wa chini wenye rangi, sijui niite rangi gani, kama pinki, sio pinki. Umeona huu mstari wa chini unauona ambao umeucross mstari wa njano, yani zoom hapa. Kama unaona vizuri kuna mistari miwili hapa, kuna mstari wa njano alafu kuna mstari fulani una rangi rangi huu. Umeona? Sasa huu mstari wenye rangi ukiucross huu mstari wa njano, maana yake hapo ndo overbought. Maana yake tu, yani hapo ndo overbought. Na huu mstari mwingine ukiucross huu wa juu yake, maana yake hapo ndo oversold. Umeona? Sasa little trader unakuta akishafundishwa hicho kitu anaenda kuangalia hii, anaenda kusoma huu mstari, akiona tu umecross anabuy, anapoteza hela, anaweka tena hela, anaangalia tena huu mstari, akiona tu umeucross mwenzake, wakati huu mstari kimsingi muda wote hii mistari inaenda ina cross, muda wote ina cross. Ukisema ufuatilie tu namna jinsi inavyo cross, maana yake wewe utafanya maamuzi ambayo yatakuwa sio sahihi most of the time, kwa sababu all the time hii mistari ina cross, ina cross yani each other, inapita, ina cross, ina cross. Ndio maana hiyo concept mimi waga siifuati na naonaga ni ya kipuuzi. Umeona? Hii ni indicator ambayo inakuonyesha overbought na oversold. Full stop. Haikwambii bei itapanda au bei itashuka, na haiwezi kujua bei itapanda au itashuka, kwa sababu yenyewe hii ina react baada ya bei kuwa tayari imeshapanda au imeshashuka, ndio hii mistari inakuja ina react. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vimetengenezwa tu kwa ajili ya kupoteza muda mwingi wa trader. Umeona? Kwa hiyo nataka tuwazungumzie vitu vingine hivi ambavyo mimi mwenyewe siitumiaje kabisa hii indicator. Umeona? Na nataka tuigusie ili kwa sababu kuna watu wananiulizaga baadaye, blaza, vipi sijui indicator, wewe indicator uzitumii? Kwa hiyo nataka tuzizungumzie hizi indicator ili tujue kabisa kwamba indicator kazi zake za msingi ni nini, na kuna indicator kama tano hizi hapo unaziona kwenye favorite, nimeziweka hizi. Hizi ndo indicator ambazo mimi nazitumia. Umeona kuna average true range, kuna COT report indicator, market structure pamoja na volume delta. Umeona, nitakuja kuwafundisha hizi zote na nyie nitawaelekeza namna jinsi ya kuzitumia ili kuweza kupata uelekeo ama kupata kujua kwamba bei inaweza ikaenda wapi. Unaona? Lakini maindicator ukisema uyafuate yote jinsi yalivyo, hauwezi kutoboa. Utapoteza muda unatafuta maindicator haya yote, maindicator haya yote haya. Unaona, na scroll chini tu yanazidi kwenda. Yote haya maindicator. Na hapo ni kwenye technical, bado hujaja kwenye financial. Umeona kwenye community huku na kwenye hapo kibao ma indicators haya yanatengenezwa na watu kila siku, watu wanayakodi, wanakuja wanayasubmit kwenye trading view. Sasa hauwezi ukapoteza.